Mtazamaji bwana, baada ya Diva the Boss kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikiona kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mimi Malu, bwana, baada ya kuachana na Dulvani amekuwa akifanya matangazo katika kampuni ya Room of Jeans. Bwana, moja kwa moja bibie Diva the Boss amelaani kitendo cha Room of Jeans kumtumia binti huyu katika kumshutisha matangazo ambayo yanaonekana kabisa kwamba hayana maadili mazuri. Sasa baada ya Diva kupaza sauti na kuomba mamlaka husika, basi moja kwa moja Mheshimiwa Waziri wa Wanawake, watoto kwa ujumla, jamii na maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amekuja kutia neno au amekuja kusupport au kujibu kile ambacho Diva alikuwa anakizungumza. Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameandika kwamba bwana, mimi jamani, kama nyinyi tu nilishtaki huko kwenye mamlaka yao ya Tanzania Film Board na hatua zimeshaanza. Ameandika hivyo kwamba kumbe hiki kinachoendelea Mama Gwajima bwana alishapeleka katika moja kwa moja alishapeleka. Amedai kwamba na yeye pia ni kama watu ambao walivyokerwa na hivi vinavyoendelea. Kwa hiyo yeye pia Mheshimiwa Dorothy Gwajima alishashitaki katika mamlaka yao ya Tanzania Film Board, yani bodi ya filamu Tanzania, na hatua zimeshaanza. Anasema kwamba yani mimi kazi yangu ni kuhamasisha mzijue mamlaka zote husika na moja kwa moja mshtaki na moja kwa moja mshtaki na mkinitagi pia. Umeona, akasema kwamba naungana na nyie kushtaki huko huko. Hapa ni mwendo wa kushtakiana kuelekea 2050, maana wengi sasa hivi tumekuwa sugu, dozi ya elimu haitoshi tena. Okay, tukutane okay, tukaze mwendo wa kushtakiana tu sasa. Ameandika hivyo Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Na hii bwana ni baada ya Diva the Boss kupeleka mashtaka kwa mheshimiwa huyo Dorothy Gwajima kuhusiana na mrembo Mimi Malu kupewa matangazo yanayomdhalilisha mapema hivi leo. Mheshimiwa Gwajima bwana ametoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo. Huyu bwana ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee, watoto. Amesema kuwa bwana alipopokea hilo shtaka na yeye pia tayari ameshaliripoti. Na mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Ni kwamba mpaka tunavyozungumza ni kwamba Diva the Boss amekuja kuendelea kumuongelea Mimi Malu akiwa anadai kwamba yule girlfriend wa zamani wa Dulvani ambaye akaonyeshaga makalio kwenye moja kati ya matangazo ya Room of Jeans, this time around bwana amefanya tena tangazo lingine ambalo bwana Nundu imeonekana kwa namna moja au nyingine. Kuna hii video alikuwa anavuka kwenye kuna hii video ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu bidada akiwa anatoka kwenye swimming pool bwana, nundu ikawa inaonekana. Sasa Diva akasema kwamba hawa watu bwana wanaomfanyisha haya matangazo wanamdhalilisha, hivyo bwana sio ustaarabu, binti bado mdogo, inatakiwa ajitambue, na hawa wanamtumia vibaya, hata kuja kujutia huko baadaye kwa maamuzi ambayo anayoyafanya sasa hivi. Kwa sasa watu wengi sana wakaja wakamwandama sana Diva the Boss kwa hicho alichokizungumza, lakini Diva ikabidi awaeleweshe vizuri sasa kiundani zaidi kwamba sio anamuonea wivu bali anamtakia heri huyu binti. Nataka hapa umsikilize jinsi ambavyo Diva alivyo explain zaidi kuhusiana na hiyo issue.
Mimi nafikiri nyinyi mnasema namuonea wivu Malu. Hem, niangalieni mnanionaje? I'm beautiful, right? And she's pretty and I love her so much. Yule bibi Tida eti anakuja kusema kwa nini usimtafute private wewe? Kaa kimya, umesikia? Wewe mwenyewe nakupenda, usitake niongee hapa. Umeelewa? So iko hivi. Mimi ndo wale watu wa kwanza kufanya matangazo ya Room of Jeans wakati wanaanza. I've been there, like naenda. I have nothing against them. Naona wako very creative kwenye jinsi ya kuuza jeans kwa bei nafuu na ambayo mwanamke wote wa Kitanzania, mwanaume anaweza kuafford. But I will never stay quiet nikiona maisha ya binti mdogo yanaharibiwa. Ai we, acha kabisa. So kwenye Malu matangazo hayo, big no.
Yeah, So msimamo wa Diva uko pale pale, anadai kwamba kwa kile ambacho Malu anafanya bwana, kwa upande wake yeye bwana bado hakubaliani nacho. Anaona kwamba sio jambo la busara binti kufanya matangazo ya aina ile. Na mtazamaji, nadhani bila shaka utakuwa unakumbuka kuhusiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mimi Malu. Huyu Mimi Malu bwana ni ex girlfriend wa Dulvani, moja kati ya macomedian wa muda mrefu bwana, huyu anaitwa Dulvani. Sasa huyu Mimi Malu alikuwa katika mahusiano na Dulvani, baadaye wakaja wakaachana. Baada ya kuachana, huyu Mimi Malu bwana amepata brand deal ya kufanya kazi na Room of Jeans, ambapo Room of Jeans bwana wamempa nafasi huyu mwanadada kwa ajili ya kupromoti bidhaa zao ambazo ni majinsi kwa wanadada. Sasa huko bwana, bidada huyu alimake headline, alitrend kutokana na moja kati ya matangazo ambayo aliyafanya akiwa aliamua kuonyesha makalio, yani aliamua kuonyesha makalio wazi kabisa, jambo ambalo bwana kwa namna moja au nyingine liliibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni. Wakaona kama vile binti ameanza kukosa maadili na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo issue ilitrend sana na of course mauzo na kufuatiliwa, brand awareness ya Room of Jeans ikakua. Kwa hivyo sasa mwisho wa siku bwana ni kwamba wadau wakaja wakasema kwamba bidada bwana kile alichokifanya kimempatia umaarufu wa ghafla na watu wamemfuatilia kwa karibu sana kwa muda mfupi. Sasa bidada bwana akawa anaendelea kufanya matangazo ya Room of Jeans, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, bidada ni mixer kutweki humo ndani kuonyesha maungo yake kila siku na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limepelekea Diva the Boss kuamua kuingilia kati na kutia neno kuhusiana na hiyo situation. Sasa Diva bwana huyu ni aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi. Bwana mtangazaji huyu Diva the Boss ameonyesha kutokufurahishwa na matangazo anayoyafanya mwanadada Mimi Malu ambaye ni ex wa mchekeshaji Dulvani. Diva anasema kuwa wanapompa matangazo Mimi Malu ni kama vile wanamdhalilisha kwa sababu hayana stara kwa mtoto wa kike. Kwenye kuonyesha msisitizo kwenye ishu hiyo, Diva amemwomba mpaka msaada waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ili aweze kuingilia kati swala hilo. Malu, wanaokupa matangazo wanakudhalilisha 100%. Tangazo lako jipya nina hakika kabisa kwamba BASATA wameliona na wanalifanyia kazi. Kuna ile sehemu anapanda ngazi kutoka katika swimming pool. Hapana jamani, hapana, hadi huruma. Mama Gwajima, haya maadili yanavunjwa sana, imetosha. This is too much I say. Najua kwamba kuna PG-13 ila hapana, not in Tanzania. I so love her, yani nampenda sana, ila kwenye hili nafikiri ni kwamba ifanyike kitu ili iwe mwanzo na mwisho, si yeye tu, mabinti wote wenye hii tabia washughulikiwe. Najua kwamba trends na comments na like.